Msaidizi wa kinara wa Cord Eliud Owalo amefikishwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi kujibu madai ya kupanga njama ya kuanzisha kikundi cha vijana kuvuruga shughuli za serikali.
Mawakili wa Owalo wanasema kwamba shughuli hiyo imewapotezea wakati kwani uchunguzi dhidi yake hauna mashiko yoyote.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmoud, viongozi wa Cord wanasema kuwa ni njama ya serikali kuwashawishi Wakenya kuhusu kesi za ICC zinazowakabili rais na naibu wake.
Hivi majuzi idara ya upelelezi ilitoa madai ya msaidizi aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Eliud Owalo, kuanzisha kikundi cha vijana kutekeleza vurugu dhidi ya serikali. Mchana wa leo akiwa na msafara wake wa viongozi mbalimbali wa mrengo wa Cord, akafika katika makao makuu ya idara ya upelelezi. Wafuasi wake kutoka vikundi mbalimbali walifanya maandamano ya amani nje ya makao makuu ya idara ya upelelezi dhidi ya hatua hiyo ya serikali, wote wakionyesha kumuunga mkono kwa madai wanayoyaamini hakuyatekeleza. Masaa matatu baadaye wakachomoza wakiwa na ghadhabu ya yale yaliyojiri.
They also agreed that there is no offense yet they know they are seeking to investigate. So in summary, we are therefore said that they were using our time and Mr. Owalo's time wastefully.
We are aware about the so-called M4M. That is in the public, it is in the social media. We have no idea where they pulled this from, but what we know is that the so-called Jackal News was the basis of these so-called allegations.
Kulingana na viongozi wa Cord waliofika hapa, hii imekuwa njia moja ya serikali kuwashawishi Wakenya dhidi ya kesi za ICC zinazowakabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
As and when they establish any offense, I'm willing to come back and engage them in further discourse.
Hapo awali mwanaharakati Okiya Omtatah alijitokeza na kusema kuwa yeye ndiye mhusika mkuu na mwanzilishi wa kikundi cha vijana kwa jina la March 4th Movement. Msaidizi wa aliyekuwa waziri mkuu Eliud Owalo ameshutumiwa kwa madai 11 ya kuhusika na kupanga njama dhidi ya serikali, huku idara ya upelelezi ikisalia na kibarua kigumu cha kutoa ushahidi wa kutosha dhidi ya madai hayo. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, katika makao makuu ya idara ya upelelezi, kaunti ya Kiambu.